Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imebatilisha uteuzi wa Luhanga Mpina kuwa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, ikieleza kuwa mchakato wa kumpitisha haukufuata taratibu za chama hicho. Uamuzi huo umefikiwa baada ya malalamiko yaliyowasilishwa na Monalisa Ndala, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, aliyedai kuwa taratibu za chama zilikiukwa wakati wa kumpitisha Mpina. Miongoni mwa hoja zake ni kwamba hakutimizia masharti ya muda wa wanachama pamoja na wajibu wa kutangaza mali zake kabla ya uteuzi. Taarifa ya msajili imesema malalamiko hayo yameonekana na mashiko ya kisheria na hivyo uteuzi wa Mpina umetangazwa kuwa batili. Hata hivyo, Mpina na mgombea mwenza wake Fatma Fereji tayari walikuwa wameshachukua fomu za kugombea urais na wanatarajia kesho Agosti 27 kuzirudisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Uamuzi huu umeibuka siku moja kabla ya kuanza rasmi kwa mchakato wa uteuzi wa wagombea urais, ubunge na udiwani kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Kwa mujibu wa kanuni, muda wa kuwasilisha mapingamizi dhidi ya mgombea urais utafungwa Agosti 28 saa 10 jioni, isipokuwa yale yatakayowekwa na msajili wa vyama vya siasa ambako ukomo wake ni siku 14 baada ya uteuzi. Hii ni Dems Media, mimi ni Abdul Juma. Usahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kuacha maoni yako kuhusiana na jambo hili. Tukutane kwa wakati mwingine kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.